Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kingine ambacho leo natamani tukizungumzie leo. Somo linasema hivi: sauti ya Musa ilipolegea akainuka Kora. Sauti ya Musa ilipolegea akainuka Kora. Pointi inasema, hilo ni somo, ni kakichwa ka somo, lakini pointi yetu inasema sikio halivimbi kwa kichwa. Sikio halivimbi kwenye nini? Kwenye kichwa. Ukiandika unitazame. Sikio. Haleluya. Nisikilize. Sikio lako hili hapa haliwezi likasema mimi ndo bosi kwenye kichwa hiki. Hii ni antena ya kichwa. Kwa haliwezi hata siku moja likavimba. Yaani likavimba nitake kumzidi kichwa. Never. Yesu wetu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema sauti ya Musa ilipolegea akainuka Kora. Unajua Kora aliinuka, na alipoinuka Kora, kuinuka kwa Kora kukalifanya kanisa limeguke. Tuko pamoja? Naomba nielewe. Naomba Mungu kwamba angenisaidia Mungu ningemaliza hiki kipengele, alafu Jumapili tuingie na kipengele kingine. Yaani kuinuka kwa Kora kukalifanya lile kanisa la Musa likameguka vipande viwili. Wakawepo wa Musa, wakawepo wa nani? Wa Kora. Ndio maana ndugu zangu nimesema hivi, nimetoka kwenye somo hilo la maneno maneno. Maneno maneno yanamega kanisa. Linaweza likameguka vipande vipande, vikawepo mpaka vipande vitano, akawepo wa Kefa, wa Paulo, si wa Paulo, si wa nani, wakawepo makanisa. Lakini nimekataa kwa jina la Yesu aliye hai. Na haitafanikiwa hiyo roho, kwa sababu maadamu imepatikana haitafanikiwa kumega kanisa kwa jina la Yesu. Lazima wote tu wa baba mmoja na wa mama mmoja, sema amina. Na wala Kora na mwenyewe, Kora na mwenyewe ndio tutapambana naye jioni leo. Kora hawezi kumega kanisa.
Hawezi, hawezi, hawezi. Amen.
Usipokaa makini, mpaka nimejifikiria kusema, aha, kumbe mchungaji ukiwa mpole sana kazidisha. Biblia inasema kwamba Musa alikuwa mpole, ni mwanadamu aliyekuwa mpole dunia. Sio alikuwa na upole gani sio? Ndio maana hata kuchukia kidogo hakuwa sio kujua. Hesabu 16 mstari wa kwanza hadi wa 33. Naomba asome mtu kwa uzuri kabisa hapo. Na pointi mbili hapo, alafu tuende na pointi zingine. Ehe.
Hesabu 16 mstari wa kwanza. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadhaa wa kadhaa wa wana wa Israeli watu 250. Wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni.
Wakakusanyika kinyume cha Musa na nani?
cha Musa Na Haruni.
Wao wakawa tofauti, ila wako kundi moja, Muwe mnafuatilia anaposoma. Yaani hao ni kundi moja, lakini akainuka mtu akaanzisha ya kwake. Ehe.
Na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao.
Ndio. Ehe.
Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake na kisha ni nani aliye mtakatifu. Tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnungunikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usiikubali sadaka yao. Mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao.
Rudia tuone mstari wa 10, uko 12 uko ngapi?
Niko 15.
Uko 15.
Ndiyo. 15. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usiikubali sadaka yao. Mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni, mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250, wewe pia na Haruni, na kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Mstari wa 20. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Nao wakapomoka kifudifudi wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Bwana akasema na Musa na kuambia, nena na mkutano na kuambia, Ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu, na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Mstari wa 26. Akasema na mkutano na kuambia, nawasihi ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na masikani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Mstari wa 28. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Mstari wa 30. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni walio hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Mstari wa 31. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nao nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Mstari wa 34. Nao Israeli wote.
Inatosha. Wote wakaangamia pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani hapo ndipo ambapo napataka sana uwe na hofu na wote wakaangamia kwa pamoja.
Pamoja.
Na nini waliangamia kwa pamoja? Sababu tulipo tu wengi sana. Hata kama sisi ndio tutapata faida leo, basi si ndio Bwana ametuleta.
Amina.
Na mimi nimeona kwamba nikiacha kufundisha nitakuwa sasa tufundishane si wenyewe hapa tulipo. Sema amen.
Amina.
Biblia inaniambia, inazungumza habari za Musa, safari ya wana wa Israeli. Musa ametumwa aende akawachukue wana wa Israeli mikononi mwa Farao. Ameenda, amefanikiwa. Tayari lile kundi liko mikononi mwa Musa. Analichunga Musa. Linaendelea na Musa, lina mchungaji mmoja tu. Wanaenda na safari ile, wanamsikiliza Musa, wanamsikiliza Musa. Mahali popote wanasema wewe ndiye Bwana, wewe ndio mchungaji wetu. Wanaenda naye, wanaenda naye. Lakini kuna siku kanisa likamwinukia, wakaanza kusemezana hivi, nyie watu, nyie sisi tuliopo hivi tunasikiaga siku zote Musa tu anasema Bwana amesema na mimi, Bwana amezungumza na mimi, Bwana amezungumza hivi. Hivi sisi hawezi kuzungumza na sisi? Hataweza kusema. Yote hayo naenda na kwenye somo lile lile ambalo nimeanza nao. Ina maana vitu hivi wakiinuka watu, maana ya kuinuka watu ni kuua huduma ya mahali pale ife. Biblia inaniambia, inasema ni kweli, ni kila siku tu tunamsikia Musa, ni kila siku ni Musa tu, ni Musa tu. Lakini Bwana akamwambia hivi, Musa mnayemsema nasema naye ana kwa ana, lakini nyie siwezi kusema na nyie ana kwa ana, nitasema na nyie kwa ndoto.
Amen.
Sema amen, sema amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Yaani Bwana anasemaga na Musa ana kwa ana, mdomo kwa mdomo, pua kwa pua, lakini mshirika anazungumza na wewe kwa ndoto.
Ndoto. Tofauti.
Unaiona tofauti hiyo?
Kubwa mno.
Unaweza ukaniona hivi nilivyo, ni kweli ni binadamu mwenzako, lakini kuna kitu ambacho niko tofauti na wewe, kinachozungumza kwangu hakiwezi kuzungumza kwako. Sema amina kama unanielewa vizuri. Haiwezekani. Tulikuwa tunaongea na mwalimu mmoja, tulikuwa tunaongea na mwanafunzi mmoja chuoni Dodoma, akasema Mwanjelwa, karibu, yani unatakiwa mwakani uingie chuoni. Nikamwambia kweli, Mungu tu anisaidie. Akasema bwana wako huko tuna mchungaji mmoja ametoka Mbeya kule, aliishia darasa la pili. Nikauliza, lakini anasoma? Anasema anasoma, aliishia darasa la pili. Na kuna muda fulani anapata 80, anapata mpaka 70, 80, anapata max, lakini aliishia la pili. Anasema, anapata 80, anapata, anasoma. Mpaka nikauliza, akaniuliza akasema, macho yanakusumbua? Nikasema hapana, macho hapana, Mungu amenisaidia, yanaona tu. Akasema kama yanaona njoo. Sema amen, sema amen. Haleluya. Kumaanisha kwamba yule pasta aliishia darasa la pili, lakini akisimama madhabahuni anavyo vitu vya kuwahudumia watu. Sema amina, sio vya darasani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata hivi na mimi ambavyo mnasema baba mwakani utaenda, naenda kwa sababu ya sheria ya kanisa la EAGT. Sema amina. Lakini sheria ya Bwana imeshanikabidhi nyenzo. Piga Yesu makofi, haleluya. Sio kama nanielewa vizuri. Ili kama watasema mchungaji Mwanjelwa sasa hivi ni kiongozi. Siku na wakati tunachagua maaskofu, watu wakasema waliowekewa mikono wasimame. Wakawa wanasema hiyo kaniona nimekaa. Watu wakasema unaona? Vipi mbona umekaa? Nasema hamna shida, tuendelee. Mbona unachanganya? Na mmoja hujasoma nini? Moyoni mkasema niko nyuma, nakuja na wafuata kwa jina la Yesu.
Amen.
Huko huko mliko nitakuja.
Sawa.
Lengo ni kusema kama kuna vyeo vya uaskofu, ukatibu wa jimbo, si ukatibu wa kanda, si mwenyekiti, si uaskofu wa kanda, kila ndo kitakachonipa.
Amen. Amen.
Lakini mimi nimeshapewa toka mwanzo na ongea na Mungu ana kwa ana, pua kwa pua.
Sawa.
Lakini hila wanazee hawakuelewa, hawakujua kwamba huyu hapa hata kama aliacha shule chekechea, lakini anacho kitu cha kutueleza.
Amen. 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 Amen.
Haiwezekani. Na sisi lazima Mungu aseme na sisi.
Zungumze nasi.
Kwa nini? Yaani kila siku tu anasema Bwana asema. Kila siku Bwana asema. Haiwezekani, kwa sababu wote ni wanadamu. Musa yuko kimya na Mungu anawasikia. Lakini Biblia inasema, unajua roho ya Kora sababisha ukiona kanisa linayumba yumba, ujue yupo Kora katikati ya kanisa. Kora hana nia njema na kanisa. Kora lengo lake ni kulipasua kanisa libaki vipande viwili. Alafu Kora ubaya wake ana tabia ya kuanzisha vikao kinyume na Musa. Ndio maana siku zote viongozi wanasema kikao chochote mtakachokaa hakikisheni mimi nakifahamu. Akawaita watu, akawaita, jamani sasa haiwezekani, haiwezekani. Na wenyewe wanasema ni kweli mkuu, ni kweli mkuu, ni kweli mkuu. Haiwezekani. Musa huyu, Musa huyu huyu, na mimi mwanze kunisikia mimi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walio na akili ndogo wakamwelewa Kora kwamba yuko kwenye mstari sahihi, lakini wengine wakasema Na hata hapa muwepo wakasema hii hali ya hewa hii sio, mimi siko. Maana Kwa nini ukatae mapema? Maana iko adhabu ya Bwana. Biblia inasema akawaambia wale, sasa Musa, nimechoka, nimewaelewa watu hao, hebu sasa waambiani watoke nje hao, nina shida nao.
Amina.
Hapa ndipo kuna yani, jitenge na mtu wa maneno maneno, afu jitenge na mtu huyu ambaye anaanzisha vikao kinyume na mchungaji.
Kinyume na sawa.
Watenge. Asema uwatenge, waambie watenganishe, na kuja kumlipa kila mmoja na ujira wake, na kuja. Musa akasema, jamani wapendwa, Bwana asifiwe. Amen. Sasa Bwana amesema hivi, tutengane.
Kama
Wa upande wa Kora waende kwa Kora, alafu wale wa upande ambao wanasema kweli kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa wabaki hapo. Wa kwa Mwanjelwa wabaki kwa Mwanjelwa, ambao hawamtaki Mwanjelwa wabaki pembeni. Hapo ndio utapata majibu. Mwenyekiti akasema hiyo shughuli hiyo mama, shughuli nyingine. Yaani hapo ndo safi. Natamani liwepo kanisa lenye ambalo litaingia 2026 lenye viwango vya kumcha Bwana, linaingia kanisa jipya. Sema amina. Natangaza kanisa jipya kuingia 2026, wala sio lile. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio lile, sio lile, sio lile, sio lile. Isije ikapatikana adhabu kama hii. Akaambia watengeni, nakuja mimi. Musa akasema haya, wewe kama una harufu ya kwangu njoo, harufu ya Kora ndio akabaki. Alafu Kora yuko serious. Yeye anasema hiki ndicho kinani hapa ni chema kabisa. Mungu akasema sasa Musa, na akasema mtumishi wangu mpaka mafuta wangu, naenda kufanya kazi. Biblia inasema kwamba akaipindua ardhi.
Halisi. Kakubali.
Sio kama nanielewa ndugu yangu, uwe mwalimu wa mtu mwingine, kuwateta watumishi wa Mungu ni dhambi kubwa mno
Sana sana sana.
mno, haifai hata kuiendekeza, ni hatari kubwa. Mungu wetu haonekani kwa macho, ila akiingia rohoni Mungu wetu ni mkali mno.
Amen, amen, amen.
Natamani tuvuke wapendwa, tusiwe na madoadoa, tuvuke tukiwa salama, tuvuke liwe kanisa lenye ushuhuda.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba akaipindua ardhi ikapasuka paa. Ilipopasuka, hao kwa Musa wamesimama hapa, imepasuka, wakaingia wote chwa, akaingia chwa pa.
Kaingia wazima wazima.
Wale walienda wazima wazima, lakini wako Musa wakabaki wamekaa, wamesema Bwana utatupigania nasi tutanyamaza kimya, Bwana utatuinua nasi tutanyamaza kimya. Walibaki wakiimba tenzi.
Yes. Amen. Furahia utukufu wako.
Na mimi nasema furahia pamoja nami kwa jina la Yesu aliye hai. Furahi pamoja nami.
Amina.
Yesu alinituma mahali hapa. Lengo la Yesu ni kuhudumia alafu kamuone Jehova Shama. Sema amen.
Amen. Amen.
Leo ukikosa kuhudumia na mimi umekosa. Ndio maana nikwambia hata kule msibani, nikamwambia hivi, maelezo ya kueleza marehemu mimi sina.
Amen.
Maana hivi yeye amesimama mbele, mimi naeleza nini kama nani? Usiponisikia hivi hivi tunavyoangaliana hivi, maelezo kilala sina. Huyu alikuwa yani pale kanisani alikuwa yani kiboko yao.
Nzuri sana.
Huyu yani kwa kweli yani tusipomuona tulikuwa yani tunachanganyikiwa. Sijui nini na nini na nini. Nakuombea uende na amani ya Bwana, hata ukifa ukafufuke huko huko. Pole na majukumu.
Roho yako Mungu ailaze mahali pema peponi. Mimi kama nani namlazimisha Mungu roho ya Elia kailaze mahali pema peponi kama nani? Maisha yako yanahitaji utengeneze leo hii. Tunapoonana Elia hapa ndio sema ndio baba na kuelewa mchungaji wangu, na kuelewa. Usiponielewa leo, wewe tayari wewe ni marehemu mtarajiwa, utakufa au utalala. Piga Yesu makofi, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba ardhi ikawameza yote mpa kimya, kukawa shwari, vurugu zote nini na nini, kila kitu kimya.
Kimya.
Mungu hakutumbukiza kamoja kamoja, isema patakuwa na kelele kama katatumbukia kamoja kamoja, yani kutoka kuka kile kito pa kito fwa pa.
Sua. Mpaka naomba msamaha.
Hakuna cha kusema uwe naomba nisamehe, naomba nisamehe. Pakuomba msamaha. Ndio maana hata siku ile nikasema mwenye toba anifuate pale nyumbani, au mwenye toba aje hapa madhabahuni atubu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Hivi nataka nikwambie, hivi nalitengeneza kanisa. Natamani sana ndugu zangu mpone.
Amen.
Natamani sana tuishi kwenye maisha ya utakatifu, ya ucha Mungu. Natamani sana, yani tukionana tusipoonana, tuwe tunakumbukana Elia. Leo sijaonana na Elia. Leo kwa nini? Elia uko wapi? Lakini kama hatukumbukani ni shida.
Kweli. Amen. Amen.
Kuna watu niwapigia simu leo nikasikia tu kuwakumbuka, lakini usipokumbukwa, yani usipokumbukwa wewe una shida.
Kweli.
Na yeye nilipokuwa napiga simu akafikiri labda kuna jambo fulani. Naambia tu nimesikia tu, unaendeleaje? Nisipokutafuta jiulize. Yaani wewe mwezi unaishi hata kama isiji kapasi hamna. Jiulize.
Kweli.
Na maana na mimi kama umeisha mwezi wote Mwakipingo ya wasema na mimi shari ya wasema Petro akamesha kusema baba ameamka, najua hapa wafu hawashirikwa. Hakuna kitu hapa.
Amen.
Yeye hiyo. Kwa nini tusikumbukane? Kwa nini usiwe na namba ya kwangu ya mchungaji? Kwa nini usiwe nayo? Na kama ipo, umewahi kusukuma message? Wengine hapa na mwaka hivi tunaenda mwaka kumaliza hivi, hajawahi nisukumia message hata hii. Kwamba kwa kwanza haupo hapa. Mimi natengeneza kanisa.
Amina. Shida.
Hata hii. Hata ya bahati mbaya kwamba alikosea. Haipo.
Eh.
Hata kipita mnapita mle. Akiona hapa ataniona nakaaga kwenye kamatunda, anapita ile kule.
Ah, kweli.
Akipita kule ndio usalama wake.
Mm.
Ninakija hapa Jumapili. Anasifiwe. Shikamoo.
Shikamoo baba tena.
Huo ni upendo wa kinafiki. Natengeneza kanisa lenye msimamo wa kimungu, sema amina, lililojaa upendo. Roho ya Kora katikati ya kanisa la Kisima cha Baraka ninaifukia, naisalamatisha, ninaipiga, naichoma moto, haifai kuwepo.
Hai kuwepo. Amina. Amen.
Ninaipoteza hiyo roho, sio njema.
Amen.
Inakaa vikao, inaanzisha vikao vya kwake pembeni. Tumejaji huko na yenyewe inajaji kikao cha kwake.
Bomoa kanisa.
Ndio maana nimekwambia hivi, sauti ya Musa ilipolegea, Kora akapata nafasi, akaligawa kanisa. Akafanyaje? Akaligawa. Ndio maana hata mimi Jumapili nikakwambia, hata kama unaniona kwa sura gani, hivi ni yeye leo au ni mwingine, akasema achana na mimi. Na mimi sijajua aliye ndani yangu ndiye aliyeamua kusafisha kanisa.
Amen. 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 Amina.
Hata leo kwenye kipengele hiki sihitaji kuwa na makora kanisani. Tunahitaji tuwe na kina Haruni makanisani, tunahitaji tuwe na kina nani kanisani, wewe wazuri wenye roho ya kumtumikia Bwana, ndio ambao wanatakiwa.
Amen. Amen. Amen.
Wewe akina Kalebu wasiokuwa na hasira, wana juhudi ya kumtaka Bwana, wana juhudi ya kumwambia mchungaji songa mbele. Huu ni wakati wa kusonga mbele, sema amina. Haleluya, haleluya. Huu ni wakati wa kuingia na watamani akina Kalebu watuambie sasa, mchungaji na mama mchungaji, tunaingia 2026, tunaenda hata maadui wasimame, lakini tunaingia.
Amen. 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 Tunapita.
Hao ndio watu ambao wataka niwe na wamama wa chama cha WWI ambao wanasema baba yetu, baba yetu nakupenda. 2026 hakuna nyau, hakuna mbwa, tunavuka tunaingia kwa jina la Yesu. Hao ndio wamama,
Songa mbele. Amen.
tunaingia. Hilo ndo kanisa. Hao ndo wamama, hao ndo wababa
Wenye imani. Amen.
wenye imani kubwa ya ujasiri,
Amen. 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 Amen.
wenye roho safi, waliochambuliwa na wapishi wakachipuka mvua iliponyesha.
Safi kabisa.
Hiyo Yesu makofi, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Sio kazi tukuta maroro alikupenya basalia maroro basalia basalia batagire tututagire ulipopa lakini hawajui ndoto ya harage yeye ni kuota tu, hata ukalitupa chooni litakaa juu, litaota, maana mvua imenyesha. Nami nasema na kisima cha baraka, mvua inakuja, jina la Yesu aliye hai. Mvua inakuja, wacha Bwana afanye mambo yake. Mvua inakuja kwa jina la Yesu, mvua inakuja,
Kuja. Amen.
tunaenda kuota, tunaenda kuota mizizi.
Amina.
Haleluya, haleluya, tunaenda kuota,
Amen.
tutachipuka upya, na kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, natamani kanisa jipya.
Pia amina. Amen. Amen.
Sasa ukimuuliza hapo ndugu yako, ukimuuliza ulipita lini kwa mchungaji? Ulipita lini kwa mchungaji? Wewe mwenyewe ambaye unaniangalia, ulipita lini? Yaani ile tu hata yaani anapita mpenda kwa mchungaji kwa bahati mbaya. Ambapo kwa ile jicho ile hata nijibane sana ananiona. Baba Bwana sikie, Bwana huko yuko tu. Bwana sikie. Unafikiri lakini nakaa naondoka.
Napiga kianza cha.
Haikutakiwa hiyo. Itakiwa mimi napoamka napokea simu hata za watu 10. Baba unaendeleje? Umeamkaje baba? Moja mbili tatu. Baba ubarikiwe sana. Baba moja mbili tatu. Yaani hiyo ndo kutiwa moyo kwa mchungaji kujua kumbe kweli mimi pale nipo mchungaji mmoja na wazee wa kanisa na watumishi wa Bwana, nipo peke yangu. Inahitaji Bwana unipe hekima na maarifa namna ya kuliongoza kanisa, maana wananipenda alafu nampenda Mungu.
Amen.
Hilo ndo kanisa. Humfagio upite, ufagie kila makonokono, kila takataka. Kora akiwepo Kora hafai. Kila atakapokuwa mnakaa vikao vya kwenu, na yeye anacho cha kwake, na hiyo roho ikiwepo makanisani ni shida, na mpaka sasa hiyo roho ipo inalitesa kanisa la Bwana, lakini hawajakutana nacho cha kupindua hadithi, alafu wenyewe wakaingia. Lakini hata nikwambie, nikuongeleshea lugha nyepesi kwamba unaweza usife kifo kile ambacho wale watu walikufa, wewe ukafa kwa ajili ya vitu unavyogusa visifanikiwe. Wewe tayari umepinduliwa.
Kinachoendelea.
Unashika hili halifanikiwi, unashika hili halifanikiwi, unajaribu kutafuta mtaji wa milioni 2 si milioni 3, hakuna, unakula paka na mama yake. Nimekwambia hicho kitu.
Nife kifo cha Kora? Ah, hii haipo hiyo. Kumbe umekufa zamani kifo cha Kora. Zamani. Yaani wewe upo upo, wewe umekufa, tunaishi na marehemu. Lakini kwa jina la Yesu ufufuke. Leo sikia sauti kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu. Wala sio kesho, fufuka upya. Sitaki kuona watu mento kanisani. Unakuwa mento, kumbe tayari umeshachukuliwa akili zako. Mungu ameshachoka na wewe. Wenzako wamekaa vikao, wewe unakaa kikao kwa kwako. Wewe ni Kora. Kora hanaga maendeleo kanisani. Kora ni upinzani tu.
Pinga mambo ya Mungu.
Kora ni visa tu. Kora, Kora, Kora. Kora ni wivu tu kanisani. Ndio maana nikwambie hivi, hata ukiweka wivu kwa ajili ya mchungaji umekosea. Mimi ni baba wa wote, na ndio maana usipoonekana kanisani ninaumia. Wewe hujui tu unaumia. Kwa nini hajafika? Lini? Umeacha hata kuandika message. Hata tu kale kakupiga tu, baba umeamka, hakuna. Watu wote tunaonaga hapa ibadani hapa. Baba, baba, ila baba tunakupenda. Baba, bwana sikie, shikamoo, shikamoo. Shikamoo. Oh, haleluya. Unaendeleaje? Tulisikia ulikuwa na kahoma. Unaendeleaje? Yaani mtu anakuja kwa ibada ndio anaenda kumsalimia mchungaji ambaye anauma ni mchungaji wake. Ambaye mimi ningekuwa kama rais, ninapojisikia vibaya na kutokuwa baba wamekaa, wa baba wamekaa, wengine wako nyuma wanasema baba, hata iwe hivi, wewe ni mzima kwa jina la Bwana unaenda. Maana Biblia inasema atapiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa wewe huwezi kupigwa. Huyu analeta andazi, huyu analeta soda, huyu analeta keki, huyu analeta ndizi, huyu analeta kanyama, huyu analeta kasamaki kabichi, huyu analeta, baba anajivunia watoto. Sasa hakuna. Nini? Kora. Mimi natamani kanisa liwe la ajabu, lenye viwango vya imani vikubwa. Na ndio maana hata mambo ambayo tunaanza kufanya mwakani, natamani yani watu kwa ajili tu ya vitu vile vita ambavyo vitafanyika mwakani, yani watu wajage tu kwamba mimi nitaendelea hapa, mimi nitakaa hapa, yani wanachanganyikiwa mambo yanayofanyika hapa yakoje. Mtu mwingine anasema nitakuwa na nyewe wiki nzima, kuma naangalia labda atamwona mzungu. Kuma ametumwa. Kaangalie vizuri. Ila ukawa na abudu vizuri sana. Kaangalie. Wanafanya fanyaje? Wanakuta tu Jumapili, jamani, mchango wetu ule ambao uliisha pale, leo tunapandisha hapa. Twende hapa na hapa na hapa. Jamani, haya pale panahitaji nondo, wewe shilingi ngapi? Mimi 10,000, mimi 15,000, mimi 20, mimi 50. Jamani, mama hawana mzungu. Utakuta huyu anapotaka wiki kazima, kumbe yupo anapeleka taarifa. Jamani, hapana mzungu, ni wao wenyewe wanamtumikia Bwana katika roho na kweli, ni wao wenyewe. Piga Yesu makofi ya haleluya. Ni wao wenyewe. Utakuta wao wenyewe watu wanasema kumbe pale ndipo kukaa. Sijafikia wao wana mzungu. Hatuna mzungu. Sema amen, sema amen. Ndugu zangu, kanisa lenye roho ya Kora halifanikiwi, ila linakufa. Kora kazi yake ni kugawa kanisa. Na mimi siwezi kumruhusu adui shetani agawe kanisa la Kisima cha Baraka wakati sijui itakuwa sijaitwa. Hata ili kanisa halitagawika, bali litabaki na baba mmoja na Yesu mmoja na roho moja. Tutabaki tukimtumikia nani? Jehova Shama. Kama naeleweka.
Amen, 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 amen.
Ni mbaya, haifai, inagawa. Nami nasema kama kanisa litakiwa ligawanyike, nami nasema kwa jina la Bwana nalirudisha kwa jina la Yesu, lirudi kwenye nafasi yake, lirejee kwa jina la Yesu. Sema amen, lirejee,
Amina.
lirudi kwenye nafasi yake. Mama, rudisha nafasi yako kwa Mungu, rudisha. Mungu ni wa rehema, Mungu wetu ni mwaminifu. Wapi tunataka kwenda? Watu wa Kisima cha Baraka, wapi? Wapi? Kuna somo lingine nitakuja kufundisha, somo la Yona. Yona alisumbua, akiwemo Yona kanisani ni shida. Nitakuja kuelezea shida yake ilikuwa wapi. Wakati wanayumbishwa, kumbe Yona
Yumo.
ni nini hapa? Kuna nini sana? Kumbe mwenyewe yuko tu ametoa macho. Mpaka kuja kutambua, hey, Yona. Yona. Hivi tumtoe, tumtupe humo.
Kwenye bahari.
Biblia inasema kwamba wakambeba wakamtosa bahari. Nendaka huko. Na sisi adui yoyote atakayeinuka hapa tutambeba. Iko bahari ambayo imeandaliwa huko, tutakutosa kwenye bahari huko, na kama utaliwa na mamba utaliwa huko huko kwa jina la Yesu aliye hai.
Amasia Allah. Tupa kabisa.
Hatuwezi kuhangaika. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yona fai. Sema amen, sema amen. Yona fai. Miriam na Haruni wakamteta Musa. Hesabu 12. Mimi nakujenga. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Miriam na Haruni wakamteta Musa. Fanya haraka nimalize.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ndio.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndio.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Ndio.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Mbona ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu Musa?
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Zikashuka, Ndio.
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma.
Amen. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Ndugu yangu, mimi nikwambie hivi, kwa nini vitu hivi nakufundisha Petro? Mimi vilinisaidia. Mimi nilikaa kwenye kanisa ambalo na lenyewe lilikuwa linajifanya lina vitu vya ajabu ajabu hivi, lakini nashukuru Mungu, watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, nikiwa mwinjilisti wa kanisa, sikujaribu kugusa, kumnyosha kidole mtumishi wa Mungu. Hiyo dhambi nilipona. Nilijua pana kazi, pana kibarua. Na kufundisha wewe leo. Na wale ambao walikuwa kinyume na mchungaji yule, mpaka leo maisha yao fukara. Mmoja imemshinda na ndoa, ameacha watoto wengi kule. Nasikia si yuko wapi huko? Ndio anasuasua. Mwingine huyu uimbaji f. Mwingine huyu sijui, yani anahangaika, maana anasikia sijui ameenda sijui kusomea nini. Yani wanahangaika. Mimi nikataa kumteta mtumishi wa Mungu. Ya nini tumetoka kwenye vikao vya viongozi alafu kunatokea kikao kingine pembeni? Cha nini? Cha nini hicho kikao? Mimi nimekwambia hivi, ni kweli mimi ni binadamu kama wewe, lakini ninao ubinadamu ulio zaidi ya ubinadamu ulionao wewe Elia. Mungu ameweka kitu cha ziada juu yangu. Mungu amenipaka mafuta ambayo wewe hauna. Ndio maana hata nikikupa hapo naweza ukahubiri, inawezekana unaweza hata ukanizidi mimi, lakini bado usipande juu yangu, bado natakiwa kushuka. Sema amen, sema amen. Bado ni kusema Bwana ushukuriwe. Asante kwa sababu leo umetumia kinywa changu, lakini yupo mpaka mafuta wako aliyenipa na kuniombea.
Amen, amen.
Ukiwa hivyo utafaulu kokote utakakoenda, watu watakuhitaji kwa sababu unashuka, unasema yote haya yaliyofanyika leo ni utukufu wako Mungu.
Amen.
Mimi walikuwa wananijia mashemasi, shahidi mama yangu hapo. Sio tukuelewi shemasi, wewe mwinjilisti nini? Mbona jamaa huyu haendi vizuri? Wanamwambia jamaa mchungaji. Wamekuja viongozi, mbona jamaa ni kama anataka kufanikiwa sana na mafanikio ambayo yanatoka kwetu. Kwa hiyo hatukuelewi mwinjilisti, hebu sema neno. Huyu mwingine ni mzee wa kanisa ambaye yuko pamoja, ni kamati pamoja na huyu hapa. Ni mzee wa kanisa amekuja kwa anasema sikuelewi jamaa. Yule jamaa yule ni kama tunataka kumnufaisha. Unaelewa nako kwenda? Mimi nywele yani ni kama nilibakiwa na kipara fulani hivi. Mzee wa kanisa anazungumza, amemwacha mwenzake kule amechoka kuzungumza, amekuja kwangu. Anasema jamaa huyu unamwonaje? Njoo tutoroke. Mimi hivi ninavyoniona nimepata kazi, nataka niende Dar, nimepiga simu, kuna kazi ambayo natakiwa nikaanze ya jeshi. Hatuwezi kuendelea kumnufaisha jamaa huyu hapa. Kuna wewe utoroke. Dhambi ya kushirikishwa. Ogopa. Unaposhirikishwa dhambi, iogope kama ukoma. Mimi nikamwambia mzee, hayo ndio nazungumza. Siko. Haya ni ya kwako. Nikamuuliza, mmepanga pamoja na mzee wako? Unataka kumtoroka baba? Hata akamwambia mzee wa kanisa, umeanzaje kumsema jamaa mchungaji? Yaani mchungaji ni jamaa. Nafikiri lakini sawa, tunafanana fanana lakini sawa, hata kama nimeongea hivyo lakini naomba usinani sana wala usipate pressure sana kwa ajili ya neno hilo. Kwa sababu ni kijana kijana lakini tunafanana fanana tu. Nikamwambia mzee, Nikwambie, hautakuja kuniona hata siku hii kumwambia jamaa yule mimi yule ni baba wa kiroho, hata onekane hana nyama, lakini yule ndani mwake yuko Mungu aliye mkuu zaidi sana. Yeye Mungu ndiye aliyejua jinsi alivyomwita. Mimi sikuweko walivyokuwa wanaitana, sikuweko mimi. Anamwambia jamaa mchungaji, yaani wewe Shadi uanze kuniita mimi jamaa. Yaani mimi nikwambie, yani kabla hujazungumza mara mbili mara tatu, yaani wewe umeshaisha. Jamaa. Kaambia okay, asante kwa sababu unamuita jamaa. Nikaenda kumuuliza na kwanza, mlikuwa na kikao cha kumwambia baba ni jamaa na mzee wako. Nilimuuliza. Akashtuka akasema, nikasema au sishtuke, inawezekana ni vikao. Amepata wapi yule ujasiri? Kumbe wapendwa, ujasiri wa mtu akiharibika anauanza yeye mwenyewe.
Shirikiza na
Na hata hapa kama kulikuwa na mtu ambaye mwenye roho ya Kora, ina maana alijianzishia yeye mwenyewe ili kuharibu kazi ya kisima cha baraka. Na mimi nasema hapa kazi haitaharibikiwa kwa jina la Bwana wa majeshi Mungu, kama isivyo, ila wao wataharibikiwa.
Amen.
Mimi nikapona. Lakini angalia hao wenzetu hao wanaanza kumjadili mchungaji. Ah, ameenda kuoa huko bwana. No, tu Afrika huko bwana. Hatuelewi sisi. Ah, na mambo hayo hatuelewi. Wewe unaelewa? Ana sielewi. Ndio kama mwanamke na kenyewe kama jao ushambenga. Hafu shambenga mwanamke hakufai. Unaweza kupoteza hata ndoa yako ife. Ni kweli. Ameoa, si Mungu ameona, si hajaona, sijui. Mungu anawasikia. Mimi nikwambie hivi, nikunong'oneze mpendwa. Hata kama mimi utaniona nimekosea machoni pako Petro, usinijaji. Tena ukifaulu njoo moja kwa moja kwangu. Mwambie baba, kuna kitu nimekiona kwako. Kuna hiki na hiki na hiki. Wewe atakuwa na Mungu, wewe unafaa sana. Ila kuliko ukachukua madhaifu yangu kaanza kuisema kwa huyu, ni shida. Ndio maana madhaifu ya mchungaji mwachie Mungu aliyemuita. Wewe hayana mjadala na wewe. Wewe muombee tu, ombea familia yake, muombee, mwambie Baba, tunakuomba huyu mzee huyu asiishie njiani, umetupa ndo fimbo yetu, huyu ndo kiongozi wetu, tunahitaji Mungu umpe neema. Wewe Mungu atakuona. Mungu akawafuata akasema, jamani, kama yupo nabii kati yenu, mimi nitajifunua kwake kwa njia ya ndoto, lakini huyu mnayemteta huyu sivyo, sivyo. Huyu nazungumza naye mdomo kwa mdomo, sio kama nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama nyie. Natamani ndugu zangu, Biblia inasema kwamba wale watu Mungu akawaambia hivi, hebu tokeni nje sasa nyie watu watatu nyinyi. Biblia inasema kwamba Miriam akawa na ukoma. Afukawa pai. Narudia pale pale. Leo hii uwezo kaona vidole vyako kweli vyote vipo, unavyo 10, lakini kumbe na ukoma wa maisha. Umelia hata kwa Mungu mpaka umetoa makamasi mekundu na meupe, mafanikio yako hayapo. Nini? Uko upande wa Kora, unamteta mtumishi wa Mungu. Wachie wa nje, Mungu atapambana nao, ila wewe wa ndani kaa na Mungu kwa jina la Yesu aliye hai.
Wachie. Wachie wa nje. Hao wa nje Mungu atawatoboa kama Mungu atakavyotaka. Ndio maana wenzio nilikataa mpaka leo nakumbuka na baba yangu. Leo mpaka leo ananitumia. Ndio maana akisema hivi ninavyosema Jumapili unatakiwa uwepo kanisani kwangu. Wewe wasema baba Dinga kizoza. Wasema wote lazima naenda. Nasema ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe. Leo hii akasema mwanangu, yako acha oh, ipo. Usipige piga. Natuma. Lakini wote waliomteta mchungaji yule hawapo. Wamepotea. Mimi nakuhakikishia wamepotea, hawapo. Shahidi mama yangu hapa, hawapo. Leo akionana mama, hey, mzee wetu Ipopo upo? Anasema nipo. Lakini wao wako mitaani, maisha hayaendi, wanalima mipunga hakuna kupata. Ina maana laana imewafunika. Ndugu yangu, niache nimtumikie Mungu. Wewe umepewa kuniombea. Hata ukiwakuta watu wanaiteta vibaya familia yangu, yaani wale ndugu yangu, wala usiungane nao. Hiyo ndio nione hivi, nina ulinzi wa ajabu sana ambao uko tofauti na wa kwako. Theluthi nilionayo mimi ya ulinzi ni kubwa kuliko ya kwako. Nini? Kuna kitu nimekibeba. Sema amen, sema amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ninakualika kwenye ufalme wa Mungu ukiwa na roho njema. Mungu analo kusudi kubwa sana. Mimi nikwambie, haya ninayozungumza hapa ni kama matani, lakini mbeleni huko yataibuka, utakuja kushangaa. Usifikiri tu Mungu ametuleta hapa mpaka Mungu ametutajirisha hivi alafu useme ni bure. Kuna vitu, kuna mambo yanakuja mbele. Tumika pamoja na mimi kwa moyo na kwa roho njema. Hivi wazee wangu, naomba msimame. Wewe makamu mwenyekiti simama. Simama. Simama kule. Wewe kabila gani? Mnyamwanga. Hey. Hey. Nimenani hapa nawafahamu. Nimeishi nao kwa miezi miwili. Hakuna mtu hatari kama Mnyamwanga. Huyu ameokoka huyu. Mimi niwaambie. Mnyamwanga. Mamangu Mnyamwanga sio mtu. Ila nashangaa huyu amekuwa mtu. Ujue Mungu amefanya kazi. Ehe, wewe Mnyakyusa, wewe Muha, wewe Muhehe, wewe Mpangwa. Tumeelewa vizuri hapo? Huyu Mpangwa, huyu Muhehe, huyu Muha, huyu Mnyakyusa, huyu nini? Mnyamwanga. Kule
Mkaguru.
Eh?
Mkaguru.
Mkaburu. Mkaguru. Nimeuliza tu hapa kwa makusudi. Hapa ina maana kabila ziko ngapi hapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hakuna zilizo pambano kwamba labda wawili hawa ni Wanyamwanga. Kabila ngapi? 6. Umesiku na Wabena. Sasa wapi mtatubia?
Leo ni saa ya kutubu kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuachana na mambo yote hayo. Ni saa ya kupuzia. Ni saa ya kusema leo nataka niwe kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Simama kwa miguu yako. Tunaivunja roho ya Kora katikati yetu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunaibomoa hiyo roho na kuisambaratisha kwa moto. Tunakamata roho ya Kora katikati ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaipasua pasua, tunaivunja vunja roho ya kuteketeka, roho kwa jina la Yesu Kristo, roho ya Kora kwa jina la Yesu ninaipiga kwa moto, naisambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunaipiga hiyo roho, tunaisambaratisha hiyo roho, tunaivunja vunja, tunaitokomeza, tunaiharibu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu, toka roho ya Kora, toka roho ya Kora kwa jina la Yesu, toka roho ya Kora kwa jina la Yesu. Tunaisambaratisha kwa moto, tunaibomoa kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya Kora kwa jina la Yesu, ndani ya kanisa Jehova Shama, roho ya maneno maneno tunaipasua, tunaisambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka Kora, toka Kora kwa jina la Yesu. Ewe Kora, ewe Kora, ewe Kora, ewe Kora, ewe Kora, ewe Kora, nakuamuru sasa ukatoke ndani ya kanisa, ninakuamrisha sasa, toka kwa jina la Yesu, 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 roho ya Kora kwa jina la Yesu, tunaipasua, tunaisambaratisha, tunaibomoa, tunaiwasha moto kwa jina la Yesu, tunaiwasha moto, tunaishinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, tunaishinda hiyo roho ya Kora, tunaibomoa, tunaisambaratisha, tunaipiga kwa moto kwa jina la Yesu.
Ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Jia roho
Neema yako Yesu ifunike kanisa lako. Neema yako Bwana ikafunika kanisa lako.
roho yako
Neema yako Bwana ikafunika kanisa lako. Neema yako Yesu ifunike kanisa lako.
kaonekane Kwa jina la Yesu.
Ya kale imepita, tazama imekuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu
Rabosekeyanko indorobosatarabakoria. Bwana, neema yako ya wokovu mpya Yesu ikashuka katikati yetu, atamia Bwana kwa moto, atamia kanisa lako, liponye kanisa lako likazaliwa upya katika jina la Yesu. Tawala na kutamalaki, tawala Jehova kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu
Toka Kora, toka Kora, toka kwa jina la Yesu. Haufai kuishi, toka kwa moto kwa jina la Yesu. Tunakuamuru liachie kanisa la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna kupasuka hapa, hakuna kanisa makanisa mawili. Tunajenga kanisa moja la Kisima cha Baraka katika jina la Yesu. Tunalijenga kwa upya, tunatamani tunapovuka tukavuke Bwana tukiwa na kanisa jipya, kanisa ambalo litaleta ushuhuda mzuri katika jina la Yesu. Barikiwa Yesu kwa sali mema, kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba kwa imani, amen. Piga makofi Yesu, haleluya.